Kisu kujiua. Kufanya uzinzi ni kujikosesha raha mwenyewe. Kufanya uzinzi ni kujitoa akili mwenyewe. Kufanya uzinzi ni zaidi ya kuwa taila. Kufanya uzinzi ni zaidi ya kuokota makopo. Kufanya uzinzi ni kujidhalilisha mbele za watu. Kufanya uzinzi ni kuionea nafsi yako. Kufanya uzinzi sawa na kuchukua kamba kujitundika. Ehe, nipe elimu kidogo hapo. Ehe. Anafanya jambo litakalo angamiza nafsi yake. Anafanya jambo litakalo angamiza nafsi yake. Na huyu wa pili ni yule yule. Rushwa. Anayetoa ama anayepokea rushwa, hawa wote ni waajabu sana. Wanafanya jambo litakaloangamiza nafsi zao. Maana kwa kutoa rushwa basi huonea hata wanyonge. Anayetoa rushwa haijalishi ana cheo gani, haijalishi ni bosi kiasi gani, anayepokea rushwa.
Mtumishi, mwanzoni uliongea nilikuwa sijakuelewa, lakini kadri ulivyokuwa unaendelea nimekuelewa sasa. Na rushwa tena, mbona unanichanganya?
Upotoa haki, rushwa upotoa haki, upotoa haki, rushwa upotoa haki.
La tatu, kaa sawa.
Aliye na hasira ni mpumbavu. Aliye na hasira ni mpumbavu. Aliye na hasira ni mpumbavu. Anayenuna nuna ni mpumbavu. Anayekwazika kwazika ni mpumbavu.
Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Je, na wewe wataka kuwa mpumbavu? Achana na hasira wewe, utakufa kabla ya wakati wako.
Anayefuata ni mwizi, na hakuna mtu mwenye mawazo finyu kama mwizi, kwa sababu mawazo yake ni mafupi, na unakuta anamvizia mtu kwenye kona kwa kuangalia tamaa ya sekunde hiyo na dakika hiyo, lakini anakuwa na